Mimi kwa majina naitwa Mrakibu wa Polisi Peter Magayane, ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tabora. Kwanza, hakuna sheria inayokataza watu kusafiri kwa makundi. Kwa hiyo hatuna uwezo sisi kuwapangia watu wasafiri katika makundi ya namna gani. Na kama unavyosema familia, huwezi kusema leo we mwache mke wako uende peke yako au mwache mtoto. Kwa hiyo swala la kusafiri kwa makundi halikatazwi. Kitu kinachotakiwa iwe kwa familia, iwe kwa wanakwaya, iwe kwa kikundi chochote cha waandishi wa habari, huwa hatukatazi kwamba watu wasisafiri katika makundi hayo, kwa sababu kundi ni la nani? Hata ukikuta abiria walioko kwenye basi tayari ni kundi. Kwa hiyo swala la kusafiri kwa makundi ni swala ambalo lipo tu kila siku. Ni namna tu ambavyo watu wanajipangia katika mazingira yao. Kwa hiyo na sheria haikatazi watu kusafiri katika makundi, na ni vitu ambavyo vipo, kwa sababu ukiangalia kuna makundi ambayo huwa yako katika kwenda kufanya shughuli ya aina moja, na kuna magari ambayo ni ya kukodi kwa ajili ya shughuli hizo. Sasa swala la ajali kwamba mkisafiri kwa pamoja mtakufa pamoja au ajali itatokea, huwa hatuliweki katika mazingira ya namna hiyo. Kitu tunachotaka, wanasafiri katika chombo ambacho ni gari. Je, hiyo gari iko ina uzima kiasi gani? Hicho ndio kitu cha msingi cha kwanza. Hiyo gari ina uzima kiasi gani? Hilo la kwanza. Lakini la pili, huyu anayeendesha hiyo gari ni yuko makini kiasi gani? Kwa maana kwamba kwanza awe ni dereva ambaye amepitia mafunzo, anaelewa uendeshaji halisi wa barabarani, anaelewa udereva wa kujihami, ana sifa zote zinazohitajika kuwa dereva barabarani. Azingatie sheria na taratibu za usalama barabarani zinazomuongoza yeye kutumia barabara. Kwa hiyo kama atakuwa ni dereva ambaye amekidhi vigezo na anaendesha familia, kwa kweli anaruhusiwa kuendesha na wanaruhusiwa kusafiri katika chombo kimoja. La msingi tu iwe ni gari ambayo iko katika viwango ambavyo vinatambulika kwa mujibu wa taratibu za usalama barabarani, lakini pia dereva anayeendesha awe ni dereva ambaye ana uwezo wa kumudu gari na amekidhi vigezo vya kuwa dereva barabarani. Vipo vyanzo vinavyosababisha ajali. Hakuna ajali ambayo haina chanzo chake. Kila ajali ina chanzo chake. Aidha kutakuta kuna miundombinu au kuna uzembe wa kibinadamu umetokea. Ndio maana nasema, au unakutana na chombo chenyewe kilichotumika katika kusafirisha watu kina matatizo. Sasa ndio maana nimesema kwamba kama itatokea chombo kinachotumika kwenye usafiri kiko katika mazingira mazuri, hilo la kwanza. La pili, kama dereva anayeendesha ni dereva ambaye ni competent na akazingatia utaratibu wa kuendesha magari barabarani na barabara ikawa iko katika mazingira mazuri, asilimia kubwa ya ajali kutokea huwa ni ndogo. Lakini yako mazingira ambayo yanaweza kutokea nje ya uwezo wa dereva, nje ya uwezo wa chombo, nje ya barabara. Kwa mfano, unaweza kukuta unaendesha katika mwendo ambao ni mzuri tu, tairi ikapasuka ghafla. Hiyo unafanyaje? Kwa hiyo mimi ninachojua na ninachoamini, mara nyingi unapokuwa unaendesha, kwa mfano wewe ni baba wa familia, umebeba watoto wako, tayari ni dereva ambaye una vigezo vya kuendesha barabarani. Huwa ni dereva ambaye inatakiwa uwe makini sana, kwa sababu tayari unajua wajibu ulionao kwenye familia kwanza, lakini hata maisha yako mwenyewe. Kama unavyo take care watoto kabla hujaanza safari, ndivyo inavyotakiwa uchukue tahadhari wakati ukiwa tena, sio tu kuchukua tahadhari, iongezeke mara mbili unapokuwa unawaendesha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo vinatakiwa vizingatiwe.
Umakini wa kuendesha barabarani, competence ya dereva, chombo ambacho anakitumia, vyote vikiwa katika mistari iliyosimama vizuri, naamini ajali hazitatokea. Kuna mazoea yamezoeleka kwa watu kwamba kila inapofika mwisho wa mwaka kunakuwa na ajali nyingi au watu wanakufa kwa sababu wamekaa kwenye chombo kimoja. Hapana, ni ajali yoyote haikosi chanzo. Kwa hiyo lazima kuna chanzo, aidha ni uzembe wa dereva au ni ajali iliyotokana na chombo chenyewe au miundombinu au namna nyingine yoyote, lakini lazima kuwe kuna chanzo. Ndio maana tunasema udereva wa kujihami ni kitu cha msingi sana. Hata tairi ikipasuka, kama uko katika mwendo ambao tunaita reasonable speed, naamini uwezo wa kuimudu ile gari mpaka ikasimama kuna uwezekano mkubwa sana. Kwa hiyo tunachoshauri mara nyingi ni madereva kuhakikisha kwamba wanakwenda katika mwendo ambao kama itatokea dharura yoyote aweze kupambana nayo na kuweza kuepusha ajali ambayo inaweza ikatokea.